Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Sasa swala la mwelekeo wa katiba ni kwamba mchakato wa katiba kama tunavyokumbuka ulianza mwaka 2011 na umekuwa ukiendelea, lakini ulikuja kusimama mwaka 2015 baada ya kuona baadhi ya taratibu ambazo zilikuwa hazijakamilika. Lakini tuliamini kwamba mwendelezo huu utaendelezwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na tuna imani kwamba atauendeleza kwa sababu ni mchakato kwanza uliotumia rasilimali nyingi sana za nchi, lakini vile vile ilihusisha watu wengi, lakini vile vile kulikuwa na mambo muhimu ya Watanzania ambayo hayakuwemo ndani ya katiba yetu ya mwaka 1977 na yaliingizwa ndani ya katiba hii ambayo ni pendekezwa na rasimu ya katiba ambayo iliandaliwa kipindi hicho. Sasa nikiangalia mwelekeo unavyokwenda na kauli za Mheshimiwa Rais kwamba mimi ninachoamini kwamba yuko tayari kuweza kushughulikia na mambo ya katiba, lakini kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yanajitokeza na ambayo vile vile anashughulikia. Jukumu letu kama Jukwaa la Katiba ni kuweza kuhimiza mchakato huu uendelee na uishe, ili yale mambo muhimu ambayo yalionekana. Kwa mfano, sisi watu wenye ulemavu mpaka sasa hivi tumekuwa tunaingia katika uongozi, kwa mfano kuingia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni kwa tiketi ya hisani ya vyama tawala, lakini si, ya chama tawala, lakini si kwamba ni tiketi ya hisani ya vyama vya siasa, lakini si kwamba ni agizo la katiba yetu. Na katiba hii mpya au ni katiba pendekezwa na rasimu ya katiba iliongelea uwakilishi wa watu wenye ulemavu kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kwa kutokuwepo hilo, tunaamini kwamba ushiriki wetu utategemea hisani ya vyama vya siasa. Mtakumbuka tulikuwa na mbunge ambaye mwenye ulemavu alikuwa akiwakilisha ni Chadema ambaye alifariki mwaka jana. Sawa? Kwa mwelekeo ulivyo tukaamini kwamba anaweza kurudi tena mbunge ambaye ni mtu mwenye ulemavu, lakini kwa tiketi hiyo, kwa sababu ni hisani, hakuweza kurudishwa mtu mwenye ulemavu na amechaguliwa mtu mwingine. Sasa hizi hisani ambazo tunazipata kutoka kwenye vyama vya siasa tunazishukuru, zinatusaidia, lakini vile vile hata wakitunyima tunakuwa hatuna pa kuzungumzia kwa sababu ni hisani. Lakini kama tutaweza kuwa na mwelekeo wa katiba, ukishakuwa ndani ya katiba, haki fulani ukiikosa una haki ya kuidai. Kwa hiyo hilo ni moja tu ambalo nimelizungumzia kwa sisi watu wenye ulemavu na uwakilishi wetu kwenye vyombo vya maamuzi. Lakini mambo ni mengi na Watanzania wengi, lakini vile vile msisitizo mkubwa ni rasilimali zipi ambazo zimetumika na je, zimekuwa na matunda gani kwa nchi yetu? Je, zimepotea au zimepotezwa au zina kikwazo gani? Basi pale tulipoishia ndio tunahitaji tuendelee kutoka pale ili kuweza kupata mwelekeo mzima wa katiba.
Zina lengo kuu ni kuiamsha katiba ambayo kwamba imekwama. Sasa katiba hii imekwama baada ya kuingiliwa na viongozi wa vyama vya siasa kwa kulinda maslahi yao. Kwa hivyo, kwa sababu katiba imelala, tumeona kama jukwaa tukutane kama mkutano mkuu ili tuamshe ari ya kutaka kwamba tutafute njia katiba iweze kukwamuka. Kwa sababu katiba hii imetumia gharama kubwa sana kwa tume kukusanya maoni mpaka bunge la katiba, pesa ya wananchi imetumika, lakini hakuna maendeleo yaliyopatikana. Si vyema kuiacha hali hiyo ikaendelea kuwepo wakati nchi inahitaji katiba. Katiba ambayo kwamba itainusuru nchi kutokana na migogoro mara nyingi inayosababishwa na siasa, migogoro inayosababishwa na dini. Kwa hivyo tutakapokuwa na katiba mpya itaweza kutusimamia katika shughuli zetu zote za kidini, za kisiasa, za kiuchumi. Kwa hivyo katiba hii iliyopo ni katiba ya chama kimoja ambayo kwamba inaongoza mfumo wa vyama vingi Tanzania, jambo ambalo kwamba halijawahi kutokea pahala popote. Hatukuwa makini wakati tunaanzisha mfumo wa vyama vingi vya siasa, kwa sababu tuliingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa bila kufikiria mabadiliko ya katiba. Kwa hivyo tunaongozwa na vyama vingi vya siasa, lakini tunaongozwa ni katiba ya chama kimoja. Kwa hivyo katiba ilipokwama, Ni ule mtazamo wa wanasiasa ambao kwamba ulitokea, wajumbe ambao kwamba walipaswa kwenda kujadili katiba au maoni ya katiba yaliyokusanywa na tume ya katiba. Kwa hivyo walipofika katika bunge la katiba waliangalia zaidi maslahi yao ya kisiasa. Waliangalia zaidi ubinafsi katika kuwepo vyama vyao madarakani. Kwa hivyo tunachokiangalia hapa, tunataka katiba hii iwe huru, iwe inaangalia viongozi wa siasa, inaangalia wakulima, inaangalia wafugaji, ili kuweza kupeleka taifa letu mbele. Katiba inapaswa iongoze utawala uliopo, ili utawala usimamie uchumi, ili wananchi waweze kuepukana na shida kubwa walizonazo na waweze kupata fursa za kiuchumi.
Maoni yangu mimi, huu mchakato uendelee kwa sababu hatutaki kuona katiba ambayo ina maslahi mengine tofauti. Tunataka kuona tupate katiba ile ambayo inakuwa huru kwa kila raia. Raia wote wanapenda kuona katiba ambayo iko huru, haina upendeleo wala maslahi kwa mtu yoyote, kwa chama chochote, wala serikali wala nini. Lakini tunachoomba sisi tumuunge mkono rais wetu kuhusiana na haya masuala ya madini ili tuweze kuendeleza masuala yaweze kuwa vizuri. Changamoto, katiba kama haitoboreshwa vizuri, kiukweli kuna baadhi ya wananchi wanalalamika, japokuwa sio wote, lakini kuna baadhi ya wananchi wanalalamika. Hii kitu kidogo inaleta shida.
Katika swala la mchakato wa katiba, mimi naona ni bora uendelee. Kwa nini? Kwa sababu ni mchakato ambao umetumia pesa nyingi sana za serikali, lakini tukapewa hope kwamba huu mchakato utazalisha katiba mpya, katiba iliyoboreshwa. Lakini matokeo yake baada ya kwenda kwenye bunge la katiba na mabadiliko yale yakawekwa, tukaambia sasa utafuata mchakato wa kurudisha tena kwa jamii, lakini mchakato umepotea, hatuelewi uko wapi. Lakini mimi kwangu mimi kama naamini kama mchakato ukikamilika na tukapata katiba iliyoboreshwa, itakuwa katiba bora zaidi ambayo kwa sisi tuliopo mpaka vizazi vijavyo, na hata kwa vyama vingine, sio kwa chama tawala tu, kwa sababu hata chama tawala wangekuwa wao wako pembeni, bado wangehitaji kuwa na katiba kama hii ambayo inapendekezwa sasa.